Lakini mafanikio ni matunda ya jasho, sio miujiza. Naamini baraka hii unayoomba hapa sio miujiza. Lazima usome kwa bidii, ujipange kwa usahihi kuhusu mitihani na ujibu maswali unayoulizwa, sio kutunga ya kwako. Ukitunga ya kwako ukayajibu vizuri sana, unapata ngapi? Mwalimu nashangaa huyu anaandika vitu gani? Kwa hiyo kwanza kuwa na utulivu, msome kwa bidii, mtulize akili zenu, kijua kwamba akili inayozaa matunda mema ni akili iliyotulia. Akili gani? Iliyotulia, sio kupaniki paniki alafu Mungu nisaidie tu. Hapana, don't panic. Unajiandaa vizuri, nafanya kazi, alafu na yale matayarisho ya walimu wenu. Naambiwa unapoingia kwenye mtihani, pitia yale maswali uone yale marahisi ni yapi ama unayaweza, yale magumu kama ni magumu basi yasije kaa pale mwanzoni, yanakula nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kufahamu mbinu za kufanya mtihani, sio kuiba mtihani. Kama kuna tabia ya kuiba mtihani, hiyo ni mbaya kweli kweli, mbaya kabisa, hovyo. Kwa hiyo ujitengenezee tabia ya mwanafunzi mzuri anayesoma kwa makini, na kwa kuwa amesoma anajiamini. Anafanya nini? Anajiamini kwa kuwa amesoma, sio kijinga. Lakini unasoma, unajiamini, unajua kwamba haya maswali yakija yako kwenye syllabus, imefundishwa. Sasa usitetemeke tetemeke, kumbe kumbe hawashindi mtihani. Basi hapo tunawaombeeni baraka za utulivu na kujibu maswali yanayotakiwa, na hata kuwaombea wanaosahihisha ili wasije wakasahihisha anaumwa tumbo, alafu anachanganya mambo, anakuandikia 0 wala kuandika 90. Yote hayo ni kusimamiwa na Mwenyezi Mungu, kijua kwamba huu mtihani unahusisha watu wengi, wewe mwenyewe unayesoma, anayesahihisha, anaweka pamoja ile taratibu za kutangaza matokeo, na mwishoni ya kufikia majibu kwamba unastahili ulichofanya. Kwa pamoja tunabariki nyie na wengine wote ambao labda hakufika, mkawapelekea baraka hizo. Mungu anatusikia tunapomuomba kwa imani. Kwa namna gani? Kwa imani. Lazima tuweke imani yetu hapo. Kristo ametuambia hata tuacha kamwe, yuko nasi. Kwa hiyo unapopokea sakramenti ya kitubio uko safi, ukapokea Ekaristi una nguvu, na ndani mwako umetulia. Basi hapo ndio hali mazingira yanatakiwa mtu aendelee kwenye mtihani. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa yote ambayo unatujalia katika maisha yetu. Kwa namna pekee tunaombea hawa vijana wanaojiandaa kwa mitihani yao. Baba mwema, Roho wako ape utulivu wa ndani, wawe na usikivu kwa wanayoelekezwa kuhusu mitihani na masomo yao. Waondolee hofu na mashaka na wasiwasi, ili kwa utulivu huo waweze kufanya kinachotakiwa kufanywa. Na ubariki pia wale ambao watasimamia na kusahihisha mitihani hiyo, wafanye kwa upendo, kwa kujali na uaminifu, ili hatimaye watoto wako wapate mafanikio wanayotamani. Roho wako akionyesha jinsi anavyotupenda, anatuelekeza katika matashi yako na mapenzi yako. Bariki wote hawa na vyombo watakavyotumia, kalamu zao watakazotumia, wawe na afya ya roho na mwili, wawe na afya ya utulivu, afya ya akili, na uangazie Roho Mtakatifu awe nao muda wote, ili wakishamaliza mitihani yao wapate mafanikio mazuri na waendelee kukutafuta wewe na kukuona katika mafanikio yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima, na hasa kwenye mitihani yenu. Amen.
Sifu Yesu Kristo. Sasa msiwe kama sio Wakatoliki. Ukinyeshwa maji ya baraka unafanya nini? Msisimame kama mshumaa. Mnaniangusha. Mnakuwa wageni kabisa kwenye kanisa lenu. Basi naomba mrudi kwenye nafasi zenu alafu mketi. Nitawaeleza kitakachofuata.